Mtazamaji, na ndio mwamko mpya, na asante sana Oscar Kakai kwa kutuandalia taarifa hiyo. Kwingineko mtazamaji, furaha ya kujifungua iligeuka kuwa majonzi kwa baadhi ya kina mama katika hospitali ya rufaa ya Pwani Makadara jijini Mombasa baada ya kudaiwa kuzuiliwa wodini kwa kushindwa kulipa bili za hospitali. Hali hiyo haijaibua tu maswali kuhusu haki kupata huduma za afya, bali pia imeongeza msongamano katika hospitali hiyo kubwa ya rufaa. Fatuma Bugu na taarifa hii kutoka Mombasa.
Baada ya Yvonne Nyaga kujifungua mwanawe alihisi furaha sihaba, ila alizuiliwa hapa hospitalini kwa muda mwezi mmoja, si kwa kutaka bali baada ya kushindwa kulipa ada ya takriban 100,000. Wanasema walikesha wodini wakihesabu siku bila uhakika wa lini watarejea nyumbani, huku vilio vya watoto wao wachanga vikibaki kuwa tumaini lao pekee.
Na nilikuja hapa Makadara nikiwa na shida ya mtoto kutolewa, akatolewa salama na nikaenda ICU nikatoka salama. Nashukuru madaktari. Sasa bill ndio ilikuwa imeniweka hapa.
Kwa mujibu wao, walijuzwa hawangeruhusiwa kuondoka hadi malipo yakamilike, hali iliyogeuza furaha ya kumpokea mtoto kuwa kipindi cha machozi na hofu.
Ndio ilikuwa hatuna pesa ya kulipia bill. Nilikuwa na dawa sijui ni 15,000.
Lakini wale hawana vitambulisho sasa ndio wao kama hawa, na wengine ambao hawakuweza kurejista sasa na hawakuweza kulipa premiums, au ndio sasa unapata tukana changamoto. Lakini kama SHA ako nayo, SHA inalipa.
Hali hii imeongeza msongamano wodini, hali inayodaiwa kuathiri upatikanaji wa vitanda kwa kina mama wengine wanaohitaji huduma. Msimamizi wa idara hii anasema kuwa msongamano wa wazazi na watoto wao umepelekea baadhi ya watoto kupata magonjwa.
Hao wamama wanapokaa hapa wakiwa wengi, wakikusanyika wengi namna hii pamoja na watoto wao, watoto wao wanapata infection. Wamama pia wanapata infection. If there is no overcrowding, definitely care will not be compromised at all kabisa.
Ni kitu ningeomba tu ni hiyo SHA. Wakati mtu ako unconscious, watu wa SHA watafute namna vile mtu anaweza weka kidole akiwa ameletwa akiwa hali mahututi venye inaweza msaidia. Sababu kama mimi hiyo ndio ilikuwa imeniweka hapa na SHA yangu iko active.
Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.